Nasema na Anitah Reay, na leo tuko na mgeni. Habari mami?
Nzuri sana.
Naweza tuambie unaitwa nani?
Naitwa Eunice Avila.
Eunice, karibu sana ndani ya Radio Jambo. Na nilikuwa nishaambia watu ikiwa awamu ya pili tunakuwa na mgeni, na niliongea naye kwa simu na stori yako ikanigusa sana mam, sababu wanawake wengi sana wanapitia hii maneno lakini hawataki kuongea, wananyamazia ama wanashindwa kutoka pale. So ningeanza mamu, tuanze kutueleza uliolewa lini, umekaa kwa ndoa miaka ngapi, ulitoka lini? Tuanze hapo.
Sasa mimi nikiolewa, niliolewa 2004 mwezi wa 10 tarehe 5. Sasa nikakaa kwa ndoa like 10 years, nilikuwa naenda kumaliza 10 years
Kwa hivyo ni 2004 hadi 2014.
hadi 2014 years. So tulipatana na mzee wangu, tukakuwa tunapendana, na alikuwa mtu yani mpole, hata huwezi jua kama anaweza kukufanyia vituko. Na hiyo
Mlipatana Nairobi ama mlipatana Ushago?
tulipatana Nairobi. Tukaishi tu kwa ile maisha ya kuhustle. Huyu akileta hii, mwingine analeta hii. Hiyo maisha yote nikapitia. Sasa ikakuja ikafika mahali jamaa akapata job, kwanga naomba sana, jamaa akakuja akapata job. Jamaa kupata job tukaendelea tu hivyo, lakini sasa unajua kuna wakati mwingine wanaume unaweza muuliza tu unafanya wapi kazi, akuambii. Tumadharau dharau tukaanza kuingia.
Alipata job after miaka ngapi mami?
Alipata job kama tumeshakaa like 4 years 5.
Hiyo time yote nani alikuwa anashikilia familia?
Wote tu tulikuwa tunashikilia juu lazima alikuwa aende kama jua kali. Mimi pia nitoke juu pia mimi mwenyewe ushuka shuka nikitafuta riziki yangu. So maisha tulizoea hivyo kuhustle.
Hustle tu.
Sasa by then nilikuanga nimezaa nikiwa shule, my first born. So wakati alinioa aliniambia nikuje na mtoi. Mtoi alikuwa by that time 2 years. Tukaishi, mtoto wangu alimjua kama baba. Tumeendelea kuishi, Mungu akatubariki na mwingine kijana. Nikashukuru, tukakuja mpaka nikafikisha watatu. So by that time yeye alikuwa amepata job kwa mtoto watatu. Pia mimi mwenyewe niko na kasalon tu kadogo. Sasa nikaamua maisha ni tuendelee kusaidiana, si ndio? Na by then pia jamaa wangu mwenyewe hakukuwa na both parents. Parents wake niliwapatanga wamededi. Sasa ni ile tu maisha, brothers zake wenye wako wakikuja hakuna mahali wataingia, ni lazima tu wakuje kwangu. Na mimi nilikuwa nawapenda wote. Juu sikukuwa nachukulia ati oh nini nini ile roho mbaya ya wanawake wengine. Niliwalea wote kama watoto wangu. Tukaendelea kupendana. So ikafika wakati nikaona juu job yangu sasa imeanza kushikashika kidogo kidogo. Sometimes natoka job late. Na ukikuja kwa nyumba ukipata watu wa hazi, si watu unaweza shinda ukiwatuma tuma fanya hii fanya hii. Inabidi tu kama ni relative wangu mwenyewe naweza chukua nikae naye, at least naweza muorder. Nikitoka kwa nyumba namwambia ukitoka shule utafanya 1 2 3.
Yeah.
Sasa nikaendelea maisha, nikaona acha nikachukue kazi yangu nyumbani Christmas moja, juu mtoto wangu alikuwa bado ni myoung, last born. So mimi nikitoka asubuhi nikienda job, naacha mtoi naacha huyo msichana na watoto wengine.
Alikuwa na miaka ngapi?
By then mtoto alikuwa class 6. Alikuwa class, nikimchukua alitoka nyumbani akiwa 5. Sasa the other year angeenda class 6. So that was that December ndio aende next year class 6. So mtoi tukakaa naye, sikuona alikuwa nyumbani nikimtoa huko, ilikuwa tu kwa ile likizo ya Christmas venye mtu ushikana kwa salon, unaona watu wengi kama wanalala njaa, unaona?
Alienda shule?
Yani saa zingine unakuja ndio pia wewe mwenyewe umechoka, watoto pia wanalala njaa juu ya ile kukula mapema, unaona? Sasa nikaona kuliko kusumbuana na watu wakina hazi, wacha nitafute mtu wa kwetu.
Mtu wenyu.
Sasa nikamwambia madhangu juu mtoto alikuwa wa mjombangu na madhake alikufanga kitambo sana, nakumbuka ilikuwa 1996 yenye madhake alikufa. Sasa mamangu ni anti yake. Sasa mamangu kuenda huko kwao ikabidi wampatie huyo mtoto juu madhangu by that time alikuwa anaweza jiweza kiasi. Sasa yeye alilea huyo mtoto kwetu. Na huyo mtoto tulikuwa tunampenda sana, ni kama sasa hata alijua tu sisi ndio familia yake.
Ni wa familia yake.
Sasa kwetu tulimchukua kama last born sasa. Sasa venye niliona nahangaika nikamwambia madhe nisaidie mtoto at least hii December anisaidie saidie. Venye mtoto alikaa, unajua tu watoto wa ocha Mtoto anaweza beba maji hata kama ni 10 lita, yani at least kazi za kinyumbani anaweza fanya fanya, ananisaidia.
Anakusaidia.
So ilikuwa inanibidi niamke mapema, yani nishughulike hata kama ni kutengeneza nyumba, kufanya nini, at least nimwacheze vitu kidogo kidogo. Hiyo juu alikuwa amefunga. Wakati tuliingia January, madhangu akaniambia leta mtoi, nikamwambia hapana mam, juu nimeona tunaweza saidiana na mtoto, kama ni shule naweza msomesha.
Unaweza msomesha.
Sasa mtoto akaingia shule. Mtoto kuingia shule ameendelea kusoma, akasoma. So ikafika tu mahali juu hata azi yangu mwenyewe alikuwa akitoka job, lazima nipitie kwa salon, tukae pale pale kwa salon. Pia nilikuanga na stove hapo, naweza pika hata uji, jamaa akikuja, yani namserve kama bwanangu. Na huyo jamaa nilimtrust sana juu mambo za madem sikuwa impata nazo. Haya, kitu kingine pia tuseme kama simu, akikuja kwa nyumba wezi hata una demu yote akimpigia simu yake, hata ukiangalia hata akitoka unapata hata dial score hakuna kitu, kwa received hakuna. So ni mtu nilitrust, nilimtrust really sana na tena nilimpenda, unaona. Juu hata kila mtu alikuwa ananiambia umepata jamaa mpoa, mpole, ana story mob,
Anakuchunga na watoto.
ananichunga poa, unaona. Sasa ingawa mambo yetu ya nyumba hatungeweza toa nje venye nani analeta mingi, nani analeta kidogo, lakini mimi nilimchukulia tu hivyo venye yako, lakini pia ile kidogo nashukuru, but mimi nilitaka ndoa. Sasa kwa kukakaa hivyo ikafika mahali jamaa akaanza sasa aniepuka, juu Mungu alikuja akanibariki kidogo, kunibariki juu nilikuwa na hiyo salon, nikang'ang'ana ng'ang'ana hapo karibu na mimi kuna stall nilimaliza kabaki bure, nikang'ang'ana nikachukua hiyo stall. Kuna bestes tu wakani advice unaweza weka makaa, nikaweka makaa ikanawiri poa sana. Hiyo makaa kunawiri hivyo, nikakuja nikafungua hata business huko Toi Market, nikaweka pale kibanda ya nguo. Sasa nikaona pesa inaingia. Jamaa hata alikuwa akitoka job namwambia ni aje utapitia Toi utule msichana wetu wa mwenye anatushikia hapo. Sasa yani kila kitu yangu nilikuwa na mshow na mtrust kabisa.
Unamtrust, hafichi.
Lakini ikafika mahali nikimwambia bana tumekaa sana, hata mimi job kwenyu sijulikani. Kitu inaweza happen, unaweza toka hapa asubuhi unaenda hata job na kitu ikufanyikie. Mimi nitajuaje nitaanzia wapi?
Kwa hivyo miaka yote bado huko umejua anafanya kazi wapi?
Hiyo miaka yote nilikuwa tunajua anafanya kazi tao.
Lakini hujui ni wapi.
Lakini kuna kazi yake, unajua ile mnapendana na watu. Tayari alikuwa ashanionyesha ni tao wapi. Unaona? Lakini sasa hata mimi nikasema hata kama naenda juu ni mtu anafanya kwa cyber tao. Hata kama nitaenda huko cyber ni mali ya watu wengi. Lazima mtu mwenyewe specific akutoe akwambie ni aje. Come ujue hata boss wangu, ujue colleagues wenzangu, unaona? So unajua venye alianza zile vituko. Nikasema huyu sasa ananijibu tu venye anataka. Hizo stories za kwenda job nikamwambia anyway tusikosanie hiyo.
Kazi tu.
Kazi tu hiyo yako efa fanya.
Tukirudi yuni tutakuwa tukieleza shida kwenye ndoa yenu ilianza wapi. Unajua sasa ulitoka 2014, si ndio? Ni nini ilisababisha wewe kutoka kwenye ndoa yako mami?
Kitu si mimi sikuondokea, yeye mwenyewe aliondokea. Alifika mahali akaondokea kwa sababu kulingana na aibu zake. Juu saa venye tulikaa na huyo mtoi kwa uzuri, mimi nilimaliza nikatoka, nika travel juu ya matanga nikaenda home. Wakati nilirudi ilikuwa juu nilipanda shuttle nikafika mapema sana. Sasa ikabidi nilale. Kufika asubuhi si lazima mwanamke na huku kwa round utengeneze nyumba yako. Ndio nimeweza nikapata nguo huyo mtoto ya ndani. Hata yeye mwenyewe ufikiria watu ndio waliniambia. Lakini mimi mwenyewe nilipata. Ai nikasema kwani ai nikashuka.
Na mtoto alikuwa amekaa na nyinyi saa miaka ngapi?
Mtoto huyu alikuwa ashafika class 8.
Kwa hivyo alikuwa amekaa miaka 2 na nyinyi.
Alikuwa amekaa na miaka 2 na sisi.
Ukapata nguo yake ya ndani kwenye kitanda chenu.
Ya ndani. Sasa kwa kitanda yangu nikatafuta hiyo kitanda nikachokora, nikaona kuna dhibitisho. Lakini nikasema venye na trust huyu jamaa, wacha nichunguze. Hiyo maneno ilikuwa inaniuma ni tarehe, but singeweza ambia mtu. Ilikuwa inabidi tu ni chini ya maji, mimi mwenyewe nichunguze mpaka nikuje nipate ukweli. Na by that time pia nilikuwa natoka mapema sana nikienda Kikosh kuleta mboga hizi za kienyeji. Juu hapo nje ya saluni yangu nilikuwa napenda kuzimwaga hapo. So nilianza yani sasa nikajua huenda wanachukuanga jukumu wakati nimetoka.
Umetoka asubuhi.
Sasa kwa hiyo wakati nilikaa kwa hiyo kupanic around 1 week. Jamaa nikaona ananiambia kwani uendi soko? Nikamwambia sina do. Akanipatia hiyo usiku pesa. Na unajua kawaida yake alikuwa amenifanyia madharau, hata tendo la ndoa hakuna. Yani tunaishi
Ulikuwa amekaa muda gani?
kwa
Bila tendo la ndoa?
Hiyo ilikuwanga tu ni mambo yake. Saa zingine mnaweza kata 3 months, 4 months. So mimi nilikuja nikamzoea. Sasa ikakuja ikafika mahali imezidi madharau, sasa imezidi, jamaa kuli kwa nyumba, vitu kama hizo. Mimi nikasema mimi nitaendelea na shughuli zangu kama kawaida. So hiyo wakati unajua hata alikuwanga akipata do, hawezi kukupea cash.
Hata bob.
Yaani hawezi kukupea tu kwa mkono kama bibi yangu, chukua pesa. Wewe unaweza kuwa umelala usiku utasikia vitu zina kishtuka hivi, mtu kumbe alichukua doa akakuwekelelea hapo kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Hapo mbele ya kichwa hapo. Sasa ndio nitaamka tu nione kumbe ni pesa, nachukua na naweka vizuri. Naweka vizuri, jua hatukuwa na communication yoyote. Sasa huyu jamaa madharau zake ziliendelea. Na unajua the moment mtu pia anakufanyia madharau, pia unaanza labda kufeel ile huyu mtu shida ni nini?
Unataka kujua mbona.
Unataka kujua ni mbona. So wakati nilipata hiyo accident, nilimaliza nikaanza kufanya uchunguzi. Nikajua huenda shida iko tu kwa hii nyumba ya Haiko mbali.
haiko mbali.
Sasa wakati ile alianza kuniambia mpaka leo ananipatia do yeye jipeleke soko.
Kajua hapa.
Nikasema hapa hivi sasa itabidi mimi mwenyewe ni meditate kivyangu. Nilitoka tu asubuhi moja akajua nimeenda soko. Lakini nilijificha. Kujificha niliona mission yote ni ule jamaa alifanya. Juu siwezi sema watu wetu tulikuwa tunalala nao room moja. Room zilikuanga hii room, si unajua ghetto. Hii room na hii. Sasa ni kama majirani. Sasa lazima atoke kwa hii ndo akuje Kwa hii ingine.
Aingie kwa ingine.
Sasa nikaona tu kila kitu yenye alifanya. Nikajaribu kushika roho lakini bana nilishindwa. Sasa ile juu nikaribu tena na baro, ile nizunguke hivi mbio, labda nikasikia gari ya maziwa inakaa, ile nivurute mlango nione kama labda mtu hivi venye nilimwambia naenda soko. Nikapitia hapo, huenda hakufunga mlango, nikapata mlango umefunga. Sasa hapo ndio jamaa aligundua huenda kuna mtu Akatoka.
huko nje.
Sasa na mimi nilitoka huko nje na pressure speed, tukakuja tukagongana na yeye, anatoka kwa hiyo room. Sasa si ndio tukaanzania tu hapo. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Wewe unajua nimekaa hapa nje for how long? Akaniuliza kwani wewe si najua umeenda soko. Sasa unajua hata yeye pia ako stranded, Ilibidi hata mimi nimemoverpower na nguvu.
Ameshtuka,
Na wakati ule alikuwa kwa hiyo room nilifunganga mlango yangu sasa na kifuli. So hata wakati majirani walikam kweli walikuwa wanaona mlango wangu imefungwa na kifuli na ni saa 10:30. Sasa wanamuuliza kweli saa hizi ulikuwa umeenda kufanya nini kwa room ya watoi? Na by that time pia kulikuwa na mabati tumenunua inafaa tukajenge. So anadanganya ati kuna mzee alikuwa anafaa kama achukue hizi mabati apeleke Ocha. Hiyo gari yenyewe tulingoja ya Ocha tuone apeleke mwenye ingefaa apeleke hizo mabati. Nikamwambia na hiyo mabati ilikuwa ipitie kwa vichwa za watoto ikienda. Juu watoto wanalala hapo na unajua poa, mbona hata huku ni arifu. Hiyo kitu yenyewe watu walikuwa wanajaribu kuniongesha, but hiyo siku nilikuwa na pain sana. Hapo ndo maisha yangu ilianza kuharibikia.
Na wacha nikuulize, uliuliza mtoto?
Sasa mtoi unajua juu ile hasira pia nilimpiga piga makofi na akatoroka. Uzuri alitoroka akaenda kwa beshte yangu. So wakati tulimfuata huko ikabidi nishuke chini, unaona? Juu nilitaka sasa nijue ni nini inaendelea. Sasa ndio mtoi akaanza kuniambia jamako, kuna wakati ulienda matanga, sasa si hiyo matanga nilienda. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimeenda.
Ingine.
Sasa jamaa akaanza kumlazimisha na akamwambia kitu kama hii nikiwaisikia nitakumada hata na huyo sizi yako, unaona? Sasa huyo mtu yeye alikuwa ndio anafanya, lakini pia si kwa kupenda kwake.
Si ati anataka.
Sasa unajua ilibidi nikae chini pia ni reason. Ni reason na huyu mtoi. Nikaona tu sasa njia mzuri juu mtoi the other month ilikuwa afanye mtihani. Unaona? Nikachukua mtoi kwa ndugu yangu. Nikamwambia ndio polepole huko ufanye mtihani. Ukishafanya mtihani utaenda nyumbani. Ukijisikia mwenyewe kuendelea na masomo uendelee. Lakini that is not the end of your life, unaona? Sasa ikabaki huyu mzee naye amedeny kabisa, na ni kitu nilimpata mwenyewe. Watu wake hata wakikuja, yani hata waniongeleshi kwa njia poa, waone kijana wao amenikosea, unaona? Hao wanaona tu mtoto wao ndo ako on the right point, kwa sababu wananiambia unaweza chukuaje fisi na simba ukaiweka kwa room moja.
Wanakuuliza hivyo?
Nikashindwa mimi. Hata in fact bwanangu akinyoa nilimpata na ndugu yake. Si nimekwambia at first alikuwa orphan. Nilimpata na ndugu yake akiwa 3, yani class 3. Na nimemraise kama mtoi wangu mpaka alikuwa ameshamaliza form 4. Sasa nikamuuliza upuzi kama hii mkinipata na huyo ndugu yenu mnaweza feel aje? Hiyo uchungu tu yenye unaweza feel ndio uchungu yenye naweza feel. Juu niliona sasa kila mtu hayuko upande yangu. Na ile kitu venye ilifanyika ni mimi peke yangu niliona. Sasa tuseme na shahidi yangu anaweza kuwa huyu mtoi.
Hauna evidence.
Unaona? Sasa huyu mtoi pia sasa huyu jamaa anaweza mconvince na aruke. Sasa inabaki mimi mwenyewe. Sasa ikabaki tu yani ile picha yezi toka kwa macho zangu.
Kirudi Eunice, utakuwa ukituambia kutoka hapo uliamuaje kutoka, ulitoka huo wakati ama ulijaribu kuvumilia hii ndoa? Eunice na story yake, na naona watu kwenye SMS, napata SMS zenye wanawake wengi wanasema, ah, Eunice, wengine wetu tunapitia haya lakini unaogopa kuongea. Ulikuwa unatuambia venye watu wao walikugeuka. Kutoka hapo mama, ulienda wapi?
Kutoka hapo mimi sikutoka kwa nyumba juu penye nilikuwa naishi ni mali yangu ya biashara. So singetoka. Ikabidi tu nikakaa, but nilikuwa na stress mob. Stress zilinikumba mpaka siwezi hata amka, siwezi fanya nini. Vitu zangu zote zikabaki zimeharibika hivyo. Yaani nilikuja nikajipata nimebaki zero. Jamaa akakuja akahama. By the way tulienda tukajenga, kutoka huko hata hiyo nyumba sijaingia. Sasa kukuja akakaa, nafikiri zile aibu. Akaniambia tuame. Sasa mimi pia nikaona ai, kuhama na huyu msee juu bado niko na hizo meditation alinifanyia, bado mtoi mwingine si wake, anaweza rudi afanyie mtoi kama huyu tena.
Ukweli, ukweli.
Zile tu nafikiria, so mimi nikamwambia sihami, akahama. Sasa vile alihama nakwambia nilipata stress, ilibidi tena nianze kubeg huyu jamaa. Naenda huko hivyo namwambia niaje, watu sijui nini. Jamaa sasa anisikii. Jamaa ananifurusha mpaka nje sasa. Inabaki nikienda huko ni kichapo. Mimi nikakuja nikachoka na life.
Ngoja, anakupiga na nia alikukosea? Tuanze hapo.
Alikuwa ananipiga. Ananipiga sasa juu nimeenda nimemfuata mpaka kwake. Nilichokanga tu na life Anitah Reay.
Ilikuwa mapenzi mami ama mbona ulikuwa unamfuata after amekufanyia hivyo?
Sasa maisha unajua, yani hata nilikuja nikajisahau, hata mpaka akili zangu yani nilijisahau. Nilikuwa na stress Anitah Reay, stress mpaka hata ku afford 10 bob sasa. Siwezi hata afford 10 bob. Ilibidi sasa nianze tena kumfuata ili anisaidie usaidizi watoi. Inabidi tu juu ya watoto wangu sasa, hata inabidi nionekane sasa hata mimi ndio nilikuwa mbaya. Namuomba hata msamaha, lakini jamaa hakuwa inisamea. Sasa hata mimi nilikuwa najiuliza ni msamaha gani naomba, but nilikuwa namuomba msamaha, lakini yeye sasa ilibaki mimi ndio mbaya.
Mbaya.
Hakujua stress zake zilinisukuma mpaka hata nikaanza kuingia kwa ulevi. Nilikuwa nakunywa sasa mchana nashinda kwa nyumba yangu nimelala. Lakini ikifika jioni, yani mimi nimechomoka. Naenda na kunywa na kunywa. Asubuhi ukinipata niko na ngova mbaya hata siwezi kuzungumzia. Na nikisema ni kulia, nitalia the whole day. Hata mpaka nilikuwa naudhi watoto wangu hata waezi kula. Unaona? Sasa ikakuja ikafika mahali nikakutana na beshte yangu mmoja. Huyo beshte yangu akanipelekanga church. Hiyo church sasa nikapata huko huyo pastor. Huyo pastor alikuwa mtu wa upendo juu by then nikikuwa na hizi stress mabeshte walinihepa. Nikabaki tu na wale wachache. Juu hata mtu anaona venye unalewa, labda na ulikuwa mtu wa heshima, mtu anaona sasa umekuwa useless.
Hataki story yako.
Yenyewe pia mimi nilijichukulia nimeshakuwa useless. Juu hata mpaka nilienda mpaka nikafanya hata kazi ya bar kama accountant. Lakini kuna mama tu pale kwa counter pale alikuwanga anaona uchungu yenye napitia, yani hata nikiona tu hivi customer akiingia labda ni mzee na mtoi. Sasa ile picha huyu jamaa wangu inanipiga nalia. Sasa mpaka huyu mama akakuja kutaka kuinvestigate shida yangu ni nini.
Ni gani, mbona unalia?
Mbona anashindanga nikilia, ndo nikamuelezea. Ndo akanipelekanga church. Kwenda huko church mimi nilikuwa naenda tu at least huyo pastor juu alisema ananenanga. Aninene at least nione ni nini the cause ya life yangu, unaona? Lakini ule pastor alikuwa mzuri sana, anaitwa Pastor Devi. Ako pale 42. Huyo jamaa alijaribu kunisaidia, alikuwa ananiongelesha. Akaniambia ukitaka kitu kutoke kwa roho lazima usamee. Lazima usamee mtu na usibebe mzigo ya mtu. Ule jamaa alikuwa ananiambia my tomorrow is better than today. Hata kama sasa napitia magumu aje, kesho yangu itakuwa mzuri. Sasa ule jamaa ndio mtu alinisaidia sana.
Kweli.
Yaani ule jamaa sasa ndio nilipata amekuwa partner, nikachanga mpaka hiyo job sasa. Nikashindanga tu sasa, nimeshinda church. Ikwe ni saa ngapi niko church. Jamaa akanifundisha hata kufast na jinsi ya kuomba nini nini. Yaani ikabaki tu sasa mimi nikaona acha tu nirudie sasa God. Yenyewe venye sasa nilirudia Mungu, maisha yangu ikaanza kukua sawa. Juu sasa nikakuja nikaona ni kama vitu zingine zinaharibikanga ndio uanze kudecoratiwa, unaona? Sasa hata wale walikuwa wanaeneza Eunice ni mlevi, Eunice ni nini, walianza kuona tofauti. At least nimeanza akili zangu zikaanza kurudi. Haya, nilikuanga nashuka, kwani kuliendaje? Akili zangu sasa zikaanza kurudi. Akili zangu kurudi hivyo ndio nikapatanga job ya salon. Hiyo kazi nikaifanya fanya, nikarudisha watoto wangu juu nilikuwa nimewapeleka home. Nikaanza kuishi. Jamaa sasa yesi ndio kidogo kidogo watoto wamerudi, nikasikia amehama Ongwaro. Nikashindwa amehama Ongwaro kiaje? Ndio kufuatilia nikasikia amemarry. Sasa nikashindwa, huyu jamani amemarry, nilikuwa nafikiria labda hata nikichange anaweza rudisha akili chini, wazee waongei maneno.
Aha.
Turudiane juu ya watoi. Sasa nikasikia amemarry. Kukuja kufuatilia juu lazima ufuatilie ujue ameoa nani.
Aha.
Tena napata ameoa relative wangu.
Sasa hata yeye mwenyewe sijui kama alijua ama hakuuliza huyo dem ni wa wapi ama ujombani wake ni wapi. Sasa huyo dem yani mamake tunachota na yeye mto mmoja. Sasa mamake na mimi sis, yani tuko kama ma sisters kwa clan. So ni clan moja, na sasa huyu mtu ananiita kama mama, unaona? Sasa kitu ikazidingi kuni threaten, lakini nikasema anyway that is ni life yake, juu watu washamuongelesha, ni mimi ni move on na life yangu.
Kweli.
Mimi nikaamua kushika church. Sasa kutoka hiyo siku nikajua mpendwa ni Mungu peke yake.
Kweli mami.
Asubuhi niamke saa 9, niombe, niambie Mungu, ni declare my day venye nataka.
Unataka.
Nikaona hata watoto wangu sasa pia wameanza kukua proud, mama wako sawa, tunaenda church na watoto wangu. Watoto wangu hata before walale wanajua lazima tusome Biblia, lazima tuombe. Unaona? Na since then, sasa unaona ile kinyongo nilikuwa nayo Mungu aliniondoleanga. Unaona, juu hata saa hizi ningeweza ongea na wewe venye naongea hivi. Juu nilikuwa na zile machungu. Na yeye hata alikuwa unaona nikifanya hiyo kazi anaona sasa mimi na hanya hanya huko nje, unaona? Lakini wacha nikwambia nitatatu ukikuwa na stress unaja na mwanaume. Unaja hata na mwanaume.
Hata kidogo.
Sasa hata saa hizi wakati niliingia kwa prayers kabisa, kama saa hizi venye sasa nimekomaa yani kimaombi, sasa hapo ndo nilikuja nikaona mtu mkubwa mwenye anaweza kukuondolea tatizo la roho yako ni Mungu peke yake.
Kweli mami.
Ni Mungu peke yake. So mimi upray sana na naombeanga watoto wangu kuanzia first born to last born, hata kama wamelala, naamka na waguza vichwa zao na waombea na wawish. Juu hata pastor alikuwa anatuambia lazima uwish mtoto wako venye unataka akue.
Kweli.
Sasa hata jamaa saa zingine anapiganga simu na kama anawaona, lakini mimi hatuonanangi naye.
Kwa hivyo ume move on kabisa.
Mimi nime move on na life. Si ati nime move on ati na mwanaume ama nani, juu nilijiambia sasa hata nikisema nipate mwanaume mwingine, huyo labda ako na shida zake pia. Huenda pia huyo mwanaume mwingine labda mwenye labda ameacha tena ndoa yake, unaona? Tutaanza kusumbuana. Huenda nipate mwingine ako na bibi yake, tuanze tena kusumbuana.
Hautaki.
Sitaki. Sasa afadhali tu mimi najionanga tu ni maintain watu wangu. Lakini saa zingine kuna kuanga na kitu kama yani challenge kwa life. Sasa kama uko single mother, juu unapata kama sasa hawa watoi, huenda saa zingine umegonjeka, umelala, unawish ai, afadhali ningekuwa tena na partner. Juu sasa umelala pale, hakuna venye utaamka usaidie watoto wako. Kitu kingine chenye inaweza fanya huwezi ongea hata na bwana ya mtu. Kama mimi unajua niko socialize sana.
Utaambiwa kidogo kidogo. Unataka bwana yangu.
Sasa unapata hata wengine wanaanza kukutusi venye unachukua mabwana zao. Lakini mimi nirudi nikasema hapana, lazima maisha yangu itafanya nini? Ita move on.
Lazima move on mami.
Na next year hata mtoto wangu ako class 8. Sasa ako 8. Next year natarajia aende form 1. Sasa nisipofix akili zangu pamoja, mtu yeye atasomaje? Na ni lazima nitoke, nitafute, ni hustle ndio nijue mtoto wangu next year aende shule.
Sawa sawa, Eunice, najua unaona watu wanasema wangetaka kuzungumza nawe, angalau encourage wanawake ni vizuri. 0204445975, pengine uko na swali kwa Eunice ama ungetaka akupatie mawaidha. Yuko hapa, amepitia yote, umesikia ndoa zina mambo, watu wanapitia kwenye ndoa. Wanaume sitasema nyinyi wabaya, si wote wabaya. Wanaume wengine umesikia zile vitu unapitia kwenye ndoa, unavumilia tu, mambo yanatendeka. 0204445 975, unaweza zungumza nasi kwenye SMS 22494 ama Facebook kama kawaida, Radio Jambo Kenya.